Huo ni ufafanuzi usio rasmi kwetu.
Ambao huko kwenu kule, lakini huku sasa wenyewe wana miezi 3 wanalia.
Kwa hiyo baada ya fundi kuja akanifungulia maji kwa siku moja akatoka, mpaka leo tena sijayaona.
Morning Express.
Kwa mjomba sasa bado unalia.
Mpaka leo sijayaona. Kwa hiyo
Bwana mwenyekiti wa baraza la vijana la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema huko Bavicha, huyu si mwingine, juzi tu alishinda, yani sio juzi hii, majuzi hayo.
Mahinyila.
Deogratius Mahinyila amesema baraza hilo linashangazwa na jinsi watekaji wanavyofanya utekaji kwa kujiamini. Watekaji wakija.
Ile tukio la Mwanza. Chukua, twende. Sasa shida ni kwamba
Anasema lakini watekaji wanajiamini.
mtekaji bila kukamatwa huwezi kujua alikuwa na lengo gani.
Bavicha amevuja ni anatekwa.
Wanazungumzia tukio la Mwanza lile ambapo mpaka leo hajaonekana yule kijana.
Akili. Sasa akizungumza vyombo vya habari jijini Dar es Salaam hapa hiyo jana, mwenyekiti huo bwana amesema wanashangaa na jinsi ambavyo watekaji wanaweza kutembea na silaha mchana kweupe. Kutoka kuja na mzigo namna hii. Na bwana kuja nao pale.
Na wanaoruhusiwa kutembea na hiyo mizigo tunawajua.
Sasa ndio hicho ambacho wao kama Bavicha
Kwa hiyo kuna watu wengine wanatembea nayo ambao wao sio tunawajua. Ndio kinachoshangaza Bavicha.
Ndio Bavicha wanashangaa sema mbona wanatembea na silaha kweupe? Hasa bila uoga wanatembea na hizo silaha. Sasa wanataka jambo hilo bwana kukomeshwa na serikali. Muona bwana. Na yeye bwana ameeleza bwana na akielezea namna ambavyo Manengelo alivyotekwa.
Yule wa Mwanza yule.
Mahinyila alidai watu walimteka walikuwa na silaha na ametekwa mchana kweupe. Nikimnukuu hapa anasema kwenye mataifa wenzetu akitekwa mtu mmoja, uhai ukipotea wa mtu mmoja, shughuli zingine zote zinasimama, kwa sababu sisi binadamu hatuna uwezo wa kurejesha uhai wa mtu, anasema yeye. Kwa mtu mmoja akitekwa au uhai umepotea, yani shughuli zinasimama, inakuwaje?
Kwa nini mtu kapotea?
Wametia neno, sema shangazi.
Hivi sema sasa nitakuwa nakuonea nikikuuliza maswali mengi.
Bana.
Tulizungumza mara ya mwisho hapa kuhusu hili la Mwanza, alitoa agizo mkuu wa mkoa.
Leo utekaji. Bwana Mtanda.
Alitoa agizo mkuu wa mkoa. Polisi pia wakapewa maagizo wafanye kazi.
Wakasema wakae pamoja.
Zikatoka pia taarifa za polisi kwamba linachunguzwa na nini na nini. Sijajua kama kuna updates za kila siku za kutuambia huyo mtu nini kinaendelea.
Kwa kweli updates mimi sijapata, nisiwe muongo.
Lakini na mimi wanaamini sana kwenye kusubiri. Kwa hiyo mimi nitasubiri.
Tusubiri.
Mimi nitasubiri.
Lakini zimepita siku ngapi?
Muda mrefu. Nakaribia mwezi sasa hivi unaondoka. Mimi nitasubiri.
Na mimi pia nitasubiri.
Kama ninavyosubiri baadhi ya matukio, na nasubiri bado nipo nasubiri.
Bado kuna matukio nasubiri ya utekaji.
Nasubiri sana. Na matukio mengi ya uhalifu. Usiweke tu utekaji, uhalifu mwingi. Nasubiri.
Morning Express.
Bwana Amos Makalla umemsikia leo azungumza. Kwanza.